Shida kutaja domo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ndio nilikuwa mbunge wa kwanza kusema sheria hakuna kwa sheria, hakuna ruhusa mtoto akipata mimba ni kumfukuza moja kwa moja. Na nikamshukuru Rais Magufuli akapigia na msumari, akasema kwenye utawala wangu hilo haitakubalika. Mpaka sasa wanapita mpaka nchi za nje, juzi Zitto Kabwe akatele nchi za nje kwamba tunyimwe mkopo kwa sababu haturuhusu watoto wenye mimba kwenda darasani. Ndugu zangu, hivi mtoto kweli ana mchanga, mwanamke ana mimba atasoma? Mwanamke ameanza usharati, ameanza kuvua chupi, atasoma? Kwa hiyo hatutakubali sheria kabisa, mwanafunzi anapata mimba ni kumfukuza. Serikali yetu imeweka sheria kali, anayempa mwanafunzi mimba ni miaka 30 au akibaka kifungo cha maisha. Lakini tatizo hatutoi ushirikiano. Sheria kali zipo na atakubali sheria itafuatika, na atakubali kubadilisha sheria kwamba mwanafunzi ana mimba anakwenda na mtoto mgongoni darasani. Itakuwa ni shule hii ndugu zangu? Haiwezekani. Jiepusheni kabisa na mafataki mpaka malize masomo, na sheria zipo, haina haja kumtongoza mtoto mpaka miaka 18. Sasa nashangaa baadhi ya wabunge viti maalum wanawake wenyewe wanapiga sheria kwamba mtoto aolewe na miaka 18, sio miaka 18, lakini wanataka kuruhusu mtoto apate mimba na miaka 13, miaka 14. Hata juzi msikia hotuba yangu ya mwisho, tumepambana na mbunge wa Chadema Salome, ndio mbunge ambaye ndio anawakilisha sheria mle bungeni katika upande wa Chadema. Anatetea mwanafunzi apate mimba miaka 12, miaka 13, awe na mtoto wake mgongoni aende darasani. Haitawezekana. Haitawezekana. Kwa hiyo mjichunge, na sheria kali zipo kwa mtu yoyote ambaye mwanafunzi mimba. Asanteni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tunachofanya ni